Katika video ya siku ya leo ninaenda kushare na wewe utengenezaji au uzalishaji wa sabuni ya maji. Hatua ya kwanza, hakikisha kwamba umevaa vifaa kinga. Baada ya vifaa kinga, basi utaanza kumimina chumvi katika jaba. Baada ya chumvi, hatua nyingine ambayo itafuata, utamimina Siles au Texapon. Kumbuka kwamba Siles ina majina mengi. Wengine hupenda kuita Siles kama Siles, wengine huita Texapon, lakini wengine pia huita Ungarol. Kwa hiyo yote ni majina. Lakini pia hata kwa chumvi, wengine kuna baadhi ya sehemu ukienda wanatumia jina la kikemia, wanaita sodium chloride. Kwa hiyo usishangae mtu akikutajia sodium chloride, ujue kwamba ana present ni chumvi hiyo hiyo. Unakoroga kuelekea upande mmoja, kisha unaanza kuweka maji, unaanza kuapply jagi moja kwanza, ukorogaji kuelekea upande mmoja. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Kazi yangu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali za ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali. Lakini pia nimekuandalia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho nimekuandikia zaidi ya bidhaa 20, kuanzia vipimo, uzalishaji, procedure na kila kitu. Kwa ukihitaji huduma zetu utatutext kupitia WhatsApp kupitia 0783 500 971. Aidha unataka kitabu au unahitaji darasa. Okay? Tunaendelea bila kupoteza muda na ukorogaji. Kwa tumeapply jagi la maji, then tunaendelea kukoroga kama kawaida. Na ukorogaji ambao unapaswa hapa kuzingatiwa ni ukorogaji kuelekea upande mmoja. Usibadili uelekeo. Usibadili uelekeo. Koroga kuelekea upande mmoja. Oh, sio kwa nini mwalimu? Hapana, mimi nimekwambia usibadili uelekeo katika ukorogaji wa sabuni yako ili kupata matokeo mazuri. Tuendelea kuweka maji kama kawaida na tunakoroga pia kuelekea upande mmoja. Zingatia sana hilo msikilizaji. Koroga sabuni yako kuelekea upande mmoja. Sabuni ya maji, wateja wako watapenda sana uzito. Wateja wako watatamani kuona sabuni yako inanukia vizuri, na wengine watatamani kuona sabuni yako ina ufanisi mzuri katika matokeo aidha kufulia au kudekia povu. Asante. Nimechukua ndoo nyingine pembeni, nina apply sodium carbonate. Wengine pia hupenda kuita soda ash light, ambayo tunaitumia hata katika uzalishaji wa sabuni za unga. Kwa tumeweka maji pembeni, ukitaka kujua kipimo utachukua kitabu au utaingia katika madarasa yetu. Epuka kuanza kuzalisha kabla hujajifunza msikilizaji. Utapata hasara kwa sababu hautakuwa na mtu sahihi wa kukuongoza. Kwa hiyo usikadirie vipimo pia. Kumbuka hizi ni kemikali na ndio maana tumevaa gloves hapo. Kwa hiyo hakuna kipimo cha kukadiria isipokuwa rangi tu. Rangi tu ndio unapewa option ya kukadiria. Lakini malighafi zote lazima viendane kwa vipimo. Ukikosea vipimo, ujue sabuni yako inaweza ikawachubua wateja wako, ikawaharibu na ukakosa soko na ukaondoa ile imani kati ya wewe na wateja wako au bidhaa. Tumekoroga pembeni sulfonic acid pamoja na soda ash light. Then tunaichukua baada ya kuona kwamba imeunganikana vizuri, tunaichukua then tunaunganisha na ule mkorogo mkubwa kama inavyoonekana, na ukorogaji utapaswa kuendelea bila kupumzika. Ukorogaji ni kuelekea upande mmoja kama inavyoonekana katika video ya siku ya leo. Safi kabisa. Ukorogaji ni kuelekea upande mmoja, usibadili uelekeo. Tumemimina yale maji kule ambayo yana sulfonic acid pamoja na soda ash light au sodium carbonate. Baadaye tena tukachukua maji mengine pembeni, tukamimina alkatu. Alkatu kazi yake kubwa ni kutusaidia sisi kupata uzito wa sabuni yetu. Sabuni yetu iweze kuwa na matokeo mazuri, lazima tu apply alkatu. Lakini pia alkatu hii lazima iwekwe kwa kipimo maalum. Haimaanishi kwa sababu eti alkatu inaongeza uzito basi ndo tujaze, hapana. Kuna kipimo maalum ambacho unapaswa kuzingatia. Baada ya hapo tuna apply hiyo alkatu na tunaendelea na ukorogaji kama kawaida. Msikilizaji, hapa ni fursa. Kama unapenda ujasiriamali unaweza kuniandikia maoni hapo chini ya video hii kwamba kitu gani umejifunza au kitu gani ungetamani kujifunza kutoka kwetu sisi kama Lodness. Vile vile kama utahitaji darasa au kama utahitaji nakala ya kitabu chako, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, utatutext kisha tutakutumia utaratibu mzuri. Mwisho tutaweka citric acid, tutaweka rangi, tutaweka perfume, tutaweka glycerin, tutaweka CDE, na hapo sabuni yetu itakuwa kwenye hatua za mwisho za kukamilika. Baada ya kuapply hivyo vitu, tutakoroga kwa muda usiopungua dakika 10, kisha tutafunika sabuni yetu, na kila baada ya angalau nusu saa unarudi kukoroga sabuni yako, kisha unafunika, unakoroga kisha unafunika. Masaa 3 mpaka 5 sabuni yako itakuwa imeshashusha povu na utakuwa unaruhusiwa kuipaki na kuweza kuweka lebo kupeleka sokoni.